Karibu tena. Kilimo cha mboga za kienyeji kinazidi kushika kasi haswa magharibi mwa nchi kutokana na madini tofauti inayotuletea ambayo inahitajika katika miili ya binadamu. Kutokana na hilo, David Mbarani, mkazi wa kaunti ya Bungoma, wakati huu ambao mara nyingi unajulikana kuwa wa kiangazi, ameingilia ukulima wa mboga tofauti bila kujali majira. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, niruhusu nimpishe Janet Okumu, mwanahabari wetu ambaye anashughulikia makala ya kilimo biashara.
David Mbarani ametenga nusu ekari ya shamba lake kwa upandaji wa mboga aina ya kunde, ambapo anasema kutokana na muda mchache ambao mboga hizo zinachukua ili kunawiri, imempa ari yeye kama mkulima kutafuta mbegu zile ambazo zinaweza kustahimili kiangazi na ambazo zinaota vyema na kwa haraka.
Hii mboga inachukua muda mfupi, kama mvua imenyesha, muda wiki moja itakuwa imetoka.
Aidha, wateja wake si wale wa sokoni bali ni wakazi walioko karibu naye ambao mara nyingi hununua mboga hizo majira ya asubuhi. Mbali na hayo, mkulima huyu ameelezea kushambuliwa na makweke ambao kila mara wanashindana na mmea huo. Hatua hiyo inamlazimu kupalilia shamba hilo kwa kila wakati.
Mboga zangu nauzia watu, watu wenyewe wanakuja na nauza kijumla. Nilianza kulima, nikatoa makwekwe kwekwe, nikatengeneza vizuri, nikanunua mbegu kutoka soko. Nilianza kulima nikatengeneza, kawa mzuri, nikatafuta mbolea ya kuku na mbolea ya ng'ombe kidogo, ndio nikaanza kupanda nayo.
Vilevile mkulima huyu ametoa wito kwa wakazi ambao wana kipande chochote cha ardhi wakumbatie kilimo cha mboga kwa vile hakina gharama nyingi shambani. Ikumbuke kuwa mbali na kunde, Mbarani anajivunia mboga aina ya mnavu ambayo mara nyingi ina uwezo wa kupunguza matatizo ya tumbo kwa binadamu. Janet Okumu, TV Magharibi.